Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club ambao wanaingiza mkwanja mrefu kwa mwezi. Tunakwenda kuitazama orodha hii kwa sababu tunashuhudia mpira wa miguu ni miongoni mwa mchezo ambao kwa sasa unaongoza kwa kuwalipa watu wake vizuri, na ndio maana tunashuhudia vilabu hivi Simba na Yanga kwa sasa vinasajili wachezaji wakubwa kutoka katika ligi kubwa. Hii ni kutokana na mishahara ambayo wachezaji hao wanakwenda kulipwa, kwa hiyo wanashawishika zaidi kujiunga na vilabu hivi vikubwa nchini Tanzania. Sasa kabla ya kuendelea kwenda kutazama ile orodha ya wachezaji 10 ambao wanapokea mshahara mkubwa ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club, basi wewe kama ni mdau wa Simba, mdau wa Yanga, like video yetu kufurahishwa na jinsi ambavyo vilabu hivi vimeweza kuchangamka katika swala la sajili na kuwalipa wachezaji vizuri. Alafu sasa twende kwenye eneo la comment section, katuambie wewe ni mshabiki wa Simba ama Yanga Sports Club. Kwa hiyo comment hapo kudhihirisha ushabiki wako kwa klabu yako. Kwa hiyo nenda ka comment hapo ili tuende sawa. Sasa twende tukatazame ile orodha ya nyota 10 wa kikosi cha Simba na Yanga ambao wanavuta mkwanja mrefu kwa mwezi. Mchezaji anayekamata nafasi ya 10 katika kikosi cha Simba na Yanga kwa kupokea mpunga mrefu ama mshahara mkubwa ni golikipa Djigui Diarra, screen protector. Fahamu Djigui Diarra ni golikipa wa Yanga Sports Club ambaye anatokea katika taifa la Mali. Golikipa huyu ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kwa kutumia mguu wake na ana kiwango bora sana. Sasa fahamu uhodari wa Djigui Diarra kusimama katika milingoti mitatu kwa mwezi anaingiza milioni 25, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 10 katika kikosi cha Simba na Yanga katika orodha ya wachezaji ambao wanavuta mkwanja mrefu kwa mwezi. Nyota anayekamata nafasi ya 9 kwa kupokea mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club ni mchezaji Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni mchezaji hatari sana ambapo Simba walimsajili kutokea pale katika nchi ya Ivory Coast. Nyota huyu ana kiwango bora sana. Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye mpaka sasa kunako ligi kuu ya NBC katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi amehusika katika magoli mengi na kuwa katika kiwango bora sana. Sasa fahamu Jean Charles Ahoua kutokana na kiwango chake kwa mwezi anaingiza milioni 25, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 9 katika kikosi cha Simba na Yanga kwa orodha ya wachezaji wanaovuta mkwanja mrefu kwa mwezi. Nyota anayekamata nafasi ya 8 kwa kupokea mkwanja mrefu katika kikosi cha Simba na Yanga ni Prince Mpumelelo Dube. Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji mahiri, mchezaji hatari sana katika ligi kuu ya NBC. Fahamu Prince Dube ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ameonyesha kiwango bora sana katika ligi kuu ya NBC. Sasa fahamu Prince Dube ni nyota ambaye anacheza katika kikosi cha Yanga Sports Club na kufumania nyavu kwelikweli. Akiwa ni raia wa Zimbabwe, nyota huyu tunaona Yanga walimsajili kutokea katika klabu ya soka ya Azam Football Club iliyopo jijini Dar es Salaam. Sasa fahamu Prince Dube kwa mwezi anaingiza milioni 25, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 8 katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ligi kuu ya NBC. Nyota anayekamata nafasi ya 7 kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara ni Kibu Dennis Prosper aka Mkandaji aka Mnorwe. Kibu Dennis ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye anaweza kucheza namba 9, anaweza kucheza namba 11 sambamba na namba 7. Nyota huyu kutokana na mkataba mpya ambao aliusaini wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club msimu huu mpya 2024-25, basi fahamu kwa upande mwingine mkataba huu umeweza kuboresha mshahara wake. Sasa fahamu Kibu Dennis Prosper kwa mwezi anavuta milioni 27, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 7 katika orodha ya wachezaji wa Simba na Yanga wanaoingiza mkwanja mrefu kwa mwezi. Nyota anayekamata nafasi ya 6 kwa kulipwa mkwanja mrefu katika kikosi cha Simba na Yanga Sports Club ni Profesa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye anaumudu kucheza namba nyingi akiwa uwanjani. Profesa huyu kutokea Ivory Coast tunaona ni miongoni mwa maball dancer, yani anaweza kuchezea mpira vile atakavyo. Ana uwezo wa kucheza namba 10, nambari 8, namba 7, namba 11. Sasa fahamu Pacome Zouzoua kwa mwezi anaingiza milioni 27, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 6 katika wachezaji wa Simba na Yanga ambao wanaingiza mkwanja mrefu kwa mwezi.
Nyota anayekamata nafasi ya tano kwa kuingiza mkwanja mrefu kwa mwezi katika kikosi cha Simba na Yanga Sports Club ni Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akisajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Sasa fahamu mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza namba 10, ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza nambari 11. Yaani ukimpa free role uwanjani katika maeneo ya ushambuliaji atakuwa ni threat, yani atakuwa na madhara makubwa sana. Sasa fahamu mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala akiwa ni raia wa DR Congo, tunaona kwa mwezi anaingiza milioni 30, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya tano katika wachezaji wa Simba na Yanga wanaoingiza mkwanja mrefu kwa mwezi. Nyota anayekamata nafasi ya nne kwa kuingiza mkwanja mrefu katika kikosi cha Simba na Yanga Sports Club ni Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher, mchezaji wa Simba Sports Club na timu ya taifa ya DR Congo. Hakika Fabrice Luamba Ngoma amekuwa ni muhimili mkubwa sana katika eneo la kiungo cha klabu ya soka Simba chini ya kocha mkuu mtaalam Fadlu Davids. Fabrice Luamba Ngoma tunaona kwa sasa amesaini mkataba mpya wa kuendelea kuwatumikia wana Lunyas. Miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuboreshewa ni mshahara wake kwa mwezi kutokana na uwezo mkubwa ambao mchezaji huyu ameuonyesha chini ya kocha Fadlu Davids. Nikumbukwe alipata ofa kibao kwa Saudi Arabia. Tunafahamu Saudi Arabia ni miongoni mwa mataifa ambayo yanamwaga fedha nyingi, lakini Ngoma akaamua kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Sasa fahamu Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye anaingiza milioni 32 kwa mwezi, na anamfanya mchezaji wa nne katika kikosi cha Simba na Yanga ambao wanaingiza mkwanja mrefu kwa mwezi. Katika nafasi ya tatu anakamata Mwamba wa Lusaka Clatous Chama Triple C, mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa katika soka la Tanzania. Chama, mchezaji uraia wa Zambia, kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa nyota hatari sana wa kuchungwa pindi ambapo anakuwa na mpira. Sasa Chama tunaona amewahi kutumikia Simba kwa nyakati tofauti tofauti, lakini tunaona sababu za mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka Yanga ni miongoni mwa mshahara mkubwa ambao aliwekewa, bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji huyu ni miongoni mwa nyota ambao wanafanya makubwa sana. Sasa fahamu Chama kwa mwezi anaingiza milioni 32, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya tatu katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ligi kuu ya NBC kwa upande wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Nyota anayekamata nafasi ya pili kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha Simba na Yanga Sports Club ni mchezaji Stephane Aziz Ki Ufunguo. Aziz Ki ni mchezaji ambaye Yanga Sports Club waliweza kufanya naye mazungumzo na kuweza kumbakiza katika kikosi chao kwa sababu mkataba wake ulimalizika. Sasa fahamu Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Yanga raia wa Burkina Faso, kwa mwezi anaingiza milioni 35, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya pili katika orodha ya wachezaji wa Simba na Yanga wanaovuta mkwanja mrefu kwa mwezi. Na nyota anayetukamilishia orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club ni golikipa Ayubu Lakred, raia wa Morocco, ambaye amesaini mkataba wa kuendelea kuitumikia Simba kwa mwaka mmoja zaidi. Nyota huyu tunaona miongoni mwa vitu ambavyo Simba waweza kumboreshea ni mshahara wake, licha ya kupata majeraha na Musa Kamara Pinpin kuweza kuchukua nafasi yake, lakini bado mchezaji huyu analipwa na klabu ya soka ya Simba kwa mwezi. Sasa fahamu golikipa Ayubu Lakred raia wa Morocco kwa mwezi anaingiza milioni 45, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya kwanza katika orodha ya wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga Sports Club wanaingiza mkwanja mrefu kwa mwezi kutokana na kazi yao ya kuitumikia Simba, tukitoa zile bonasi za hapa na pale ambazo wanazipata kutokana na michezo ambayo wanaicheza. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho Simba na Yanga wanakifanya kwa sasa kuweza kuboresha mikataba na mishahara ya wachezaji? Je, taarifa hizo umezipokea ukiwa maeneo gani? Toa maoni katika comment na tutajua yasoma maoni yako.